Karibu msikilizaji katika sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Siri ya Jasusi au Gaidi. Msimu ni wa kwanza msikilizaji wa simulizi hii, na tulipokuwa tumeishia katika sehemu ya 4 ni pale ambapo Najima alikuwa yupo katika sintofahamu mara baada ya picha zote alizokuwa amepiga na Abu Zalawi, yani Mateo Mulumbi, kutoonekana, si katika simu, si katika kamera, si katika PC ambako alikuwa amehifadhi picha hizo. Na kibaya zaidi ni kwamba picha zake alizokuwa amepiga mwenyewe zilikuwa zinaonekana, isipokuwa tu hakuna hata sura moja ya Mateo Mulumbi ilikuwa inaonekana. Ni baada ya Ruby kumuomba picha ile aweze kumfahamu ya Abu Zalawi ni nani. Alimpigia simu tena kumwambia kwamba nitakutumia baadaye, hebu subiri kidogo. Lakini baadaye anajiuliza kwamba huyo Abu Zalawi ni nani hasa? Mbona anaanza kunipa mashaka? Na zaidi nahitaji kumfahamu kwa undani zaidi ni mtu wa aina gani huyo? Yawezekana ninavyomfahamu sivyo jinsi alivyo. Alikuwa anaendelea kuwaza Najima mwenyewe. Kilichoendelea msikilizaji nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 5 msimu wa kwanza, na tumeona enjoy sana simulizi hii kupitia mambo mengi ambayo tumeshajua ambayo yanaendelea katika simulizi hii kutokea huko nyuma mpaka hapa tulipofikia. Mtunzi ni Patrick CK, director ndiye ambaye anakusimulia mkasa wa kusisimua, wa kipelelezi na kijasusi. Simulizi Mix ndo anaje, na kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi ndani ya S Mix app, unaipata kwa haraka zaidi, na kama unatumia iPhone unatucheki kupitia 0677 062 012, vile vile unaipata kwa haraka zaidi simulizi hii tamu kweli kweli. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi hii. Ruby alitoka ofisini kwake akamfuata Gosugosu. Nikiona tu sura yako, nikiona namna hii najua kabisa kwamba kuna kitu hakiko sawa. Kuna habari mbaya. Gosugosu akauliza mara tu Ruby alipokuwa ameingia ofisini kwake. Gosugosu, kuna kitu ambacho kimetokea kilinipa wasiwasi kidogo. Akasema, nini kimetokea Ruby? Nieleze tafadhali. Nimepiga simu muda mfupi uliopita na mwanamke mmoja anaitwa Najma akitokea Saudi Arabia. Anadai kwamba mume wake anaitwa Abu Zalawi. Ana namba zangu mimi za simu, na jana alikuwa amenipigia mara tatu lakini simu yangu haikuwa inapatikana. Nilishtuka na kumjibu kwamba simfahamu huyo mtu anaitwa Abu Zalawi na wala sina rafiki mwenye jina kama hilo. Najma akaendelea kusisitiza kwamba mwanaume yeye ameziandika namba hizo katika kitabu chake cha anwani mbalimbali na ameandika jina Ruby. Baadaye nikampigia tena nikamwomba kwamba nitumie picha za huyo mwanaume ili niweze kuona, inawezekana nikawa ninamfahamu. Akaomba kwamba nimpe muda kidogo, na aliponipigia tena akadai kwamba hajaziona picha, atanitumia tu baadaye. Gosugosu nilishtuka kidogo. Sina rafiki yoyote ule Saudi Arabia, na kinachonipa hofu zaidi ni kwamba mtu huyo ananifahamu na ana namba zangu hizi ambazo nazotumia huko Tanzania. Nimeogopa Gosugosu. Nahisi labda Uingereza wakawa wameshagundua kwamba sikufariki katika ile ajali ya ndege na wakawa wameanza kunichunguza. Akasema Ruby, Ruby, nashauri kitu kimoja kifanyike hapa. Tumtafute Abu Zalawi ni nani? Wewe ni mtaalamu sana mambo kama hayo. Inawezekana kwa ni mtu ambaye unayemfahamu, akasema Gosugosu. Gosugosu, umenipa wazo zuri sana. Ngoja nimtafute nimfahamu ni nani huyo Abu Zalawi. Akasema Ruby, na kutoka katika ofisi ya Gosugosu akarejea ofisini kwake haraka haraka. Akaingia katika programu maalum ya kutafuta watu, akaanza kumtafuta Abu Zalawi. Ilichukua dakika 3 programu ile kumaliza kutafuta na kutoa majibu. Akafungua taarifa aliyokuwa amepewa na programu yake na kukuta kuna majina zaidi ya 200 ya Abu Zalawi. Watu wengi sana hawa. Ni yupi kati ya hawa ambaye ananifahamu mimi? Alafu mbona karibu wote wanaonekana kuwa na asili ya Kiarabu? Akajiuliza Ruby, kisha akaanza kuwapitia moja moja akitafuta kuona kama kuna mmoja ambaye anaweza kumfahamu kati ya wale. Ghafla alihisi kama macho yake yamemdanganya hivi. Akafikicha macho ili aone tena kile ambacho alikuwa anakiona katika kompyuta. No, this is not true. Haiwezekani kabisa. Akasema Ruby, kisha akainua simu na kumpigia Gosugosu kumtaka aende haraka sana katika ofisi yake. Haikwisha dakika moja Gosugosu akawa ameshaingia ofisini kwa Ruby. Kuna nini Ruby? Akauliza Gosugosu baada ya kumkuta Ruby akiwa amesimama mbali na kompyuta yake. Alionekanika kama ni vile alikuwa anaogopa kompyuta ile. Kuna nini Ruby? Mbona uko mbali na kompyuta yako? Akauliza Gosugosu, lakini Ruby hakumjibu kitu. Kumetokea nini Ruby? Akauliza Gosugosu huku akiwa anasogelea kompyuta ya Ruby na akashtuka baada ya kuiona picha ya Matayo. That is him, akasema Ruby. Matayo? Ndio, ni yeye ambaye alikuwa ananitafuta hiyo jana. Akasema Ruby huku michirizi ya machozi ikionekana kama shavuni. Ruby, sijakuelewa. Akasema Gosugosu. Hujaelewa nini Gosugosu? Nilimtafuta Abu Zara na imetokea majina zaidi ya 200. Nikaanza kupitia jina moja moja hadi jingine na kumkuta Matayo, naye pia anafahamika kwa jina hilo la Abu Zara. Taarifa zinaonyesha kwamba ni raia wa Saudi Arabia.
Akasema Ruby. Matayo amepata uraia wa Saudi Arabia? Gosugosu akauliza. Ndio, ana uraia wa Saudi Arabia na kama haitoshi tayari ana mke ambaye ni Najim. Yule alikuwa amenipigia simu akitaka kunifahamu mimi ni nani. Akasema Ruby na kuanza kumwaga machozi. Ruby, Ruby, akasema Gosugosu kwa anamtikisa tikisa Ruby ambaye alikuwa ameinamisha kichwa chake akilia tu. Kwa nini Matayo amenifanyia hivi? Kwa nini hakuniweka wazi kwamba ana mke na familia nyingine huko Saudi Arabia? Akasema Ruby. Nisikilize Ruby. Nimeumia sana Gosugosu kwa hiki ambacho alichonifanyia Matayo. Ndio maana niliambia kwamba akiondoka nisijaribu kumtafuta, kwani alijua nitafahamu tu kwamba huyu yuko Saudi Arabia na tayari ana mke. Akasema Ruby. Ruby, sikiliza. Naomba nikiri kwamba hata mimi mwenyewe nimeshtuka sana kwa hiki ambacho nilichokiona, lakini ni mapema sana kusema chochote kile kuhusu jambo hili. Namfahamu Matayo Mulumbi, kama ameamua kuchukua uraia wa Saudi Arabia basi ni kwa sababu maalum. Lazima kuna kitu ambacho anakifanya kule, na ndio maana alikutaka usimtafute pindi atakapokuwa ameondoka. Siku zote Matayo amekuwa ni mtu wa kuona mbali mara mbili yetu. Hivyo naamini kabisa kwamba hayuko huko Saudi Arabia kustarehe, lazima tu kuna kitu ambacho anakifanya. Hata mwanamke ambaye yuko naye huyo anajitambulisha kwamba ni mke wake, nina uhakika mkubwa sana kwamba ni sehemu ya mipango yake tu. Nimekuwa naye karibu kwa muda mrefu kidogo na nimebahatika kujua namna anavyokuwa anaendesha mambo yake. Alikuahidi kwamba atarejea, amini hivyo. Matayo Mulumbi hutembea katika maneno yake. Akisema atarudi basi lazima atarudi tu. Gosugosu, tafadhali naomba usifanye niamini haya ambayo unaoniambia wewe, akasema Ruby. Naomba niamini Ruby, namfahamu Matayo vizuri sana. Anaipenda nchi yake kuliko kitu chochote kile. Kumbuka alikataa kuchukua uraia wa Ufaransa ili aweze kuishi na familia yake kwa kuwa ana mapenzi makubwa na Tanzania. Hivyo kuchukua uraia wa Saudi Arabia si kwa kupenda, lazima ipo sababu kubwa sana. Nimeweza kupata picha kuhusiana na kile ambacho ulichonieleza kwamba katika ile operation ya kumua James Kasai na yule gaidi wa IS, Matayo alikuwa anahusiana na mtu kila siku usiku, na ulihisi mtu huyo alikuwa anawasiliana naye alikuwa akimpa taarifa mbalimbali kuhusiana na operation ile. Nadhani Matayo yuko Saudi Arabia kimkakati zaidi. Kama jana alikutafuta wasiliana na wewe, basi lazima tu atapiga tena simu. Lazima kuna jambo anataka kuwasiliana na wewe, na nahisi kabisa yawezekana ikawa ni kuhusiana na hizi vurugu zinazoendelea hapa, akasema Gosugosu. Gosugosu, umeongea kitu cha maana sana. Matayo alipotea kwa miaka 3 na aliporejea alikuja na kazi moja tu ya kumaliza James Kasai. Alikuja akiwa anafahamu kila kitu kinaendelea hapa Tanzania na alikuja akiwa na taarifa zote za kuhusiana na James Kasai. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu kama James Kasai alikuwa anaishi katika jiji la Kampala, maisha ya kifahari sana. Wengi tulikuwa tunaamini kwamba James Kasai anaishi msituni, lakini ni Matayo alikuja na kutufumbua macho kwamba James Kasai haishi msituni. Hakuna ambaye alikuwa anafahamu kuhusu ujio wa Khalid Sultan, lakini jambo hili alifahamu Matayo. Baada ya kumaliza kile ambacho kilichomleta akaondoka zake. Kitendo cha kunitafuta kwa wakati huu wa hizi vurugu, yawezekana kwamba kuna kitu ambacho nataka kunieleza pia. Asante sana Gosugosu kwa kunishusha pressure yangu ambayo tayari ilikuwa imekwisha panda. Nilikuwa nawaza mambo mengine kabisa nikasahau kufikiri mambo ya msingi, akasema Ruby. Imekuwa bahati tumefahamu maana alipo Matayo, lakini kama alivyotaka yeye mwenyewe kwamba asitafutwe hadi pale atakapomtafuta yeye mwenyewe. Kitu cha kujiuliza, je, huko Saudi Arabia anafanya kitu gani? Nahisi yuko sehemu ambako anapata taarifa nyingi za mambo mbalimbali ambayo yanaendelea duniani. Gosugosu, nahisi tayari Matayo anaweza kuwa na taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea Afrika Mashariki. Nahisi hichi kinachoendelea kina nguvu ya kutoka nje ya nchi, akasema Ruby. Hata mimi nimekuwa nikihisi hivyo, hasa ukiangalia swala hili namna jinsi lilivyokuwa limeanza. Kuna kile kitu ambacho kinaitwa kugawanya na tawala. Yaani kumbuka mabeberu walivyokuwa wameshindwa kuigawanya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kumtumia Melania Davis. Inawezekana wameamua kutumia njia hii hapa ya machafuko ili wapate nafasi ya kuweza kupenya na kuchukua rasilimali. Watu hao ni wajanja sana na wana mbinu nyingi sana. Watanzania sio watu wa kugombana wao kwa wao, lakini sasa hivi wamejikuta katika mapigano yenyewe kwa wenyewe. Lazima kuna nguvu kubwa ambayo imetumika hapa na si bure, akasema Gosugosu. Wakati wakiendelea na mazungumzo, mlango wa ofisi ya Ruby ukagongwa na akaingia katibu muktasi wake. Rais atatoa hotuba muda wote ule kuanzia sasa hivi, akasema yule katibu muktasi wa Ruby. Na haraka haraka Ruby akachukua kitanza mbali akawasha runinga ambayo ilikuwa iko ukutani. Kulikuwa kuna matangazo ya moja kwa moja kutokea Ikulu ambako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo alikuwa anatarajia kuhutubia taifa. Tayari ndani ya ukumbi ambao ungeweza kutumika kuhutubia taifa, viongozi mbalimbali walikuwa wamekwisha wasili, na aliyekuwa anasubiriwa alikuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee.
Hatimaye mlango ukafunguliwa na Rais Dr. Fabian Kelelo akajitokeza akiwa ameongozana na walinzi wake. Kwa kuwa ni yeye tu ambaye alikuwa akisubiriwa, akawataka watu waliokuwa wamesimama waketi, na hakupoteza muda akaanza moja kwa moja kutoa hotuba yake. Katika simu janja zote ambazo zilikuwa zimewashwa muda huo ziliunganishwa na hotuba ya rais kama Ruby na Gosugosu walivyokuwa wameshauri. Ndugu wa Tanzania ambao muda huu mmepata bahati ya kuweza kunisikiliza, awali ya yote ninaanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hadi sasa hivi. Napenda pia kuchukua nafasi hii kuwapa pole sana wale wote ambao wamepoteza ndugu zao katika vurugu zinazoendelea hivi sasa hapa nchini kwetu. Ninaombea vile vile majeruhi wote uponaji wa haraka. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kabla ya kuanza hotuba yangu naomba niwaeleze kitu kimoja ambacho yawezekana wengi wenu hamkijui. Jina langu naitwa Dr. Fabian Jumanne Mkawi Kelelo. Baba yangu Mungu amrehemu anaitwa Jumanne Mkawi Kelelo. Alikuwa ni Muislamu na alioa wake wawili, mamangu akiwa ni mke mdogo. Mke mkubwa aliitwa Zamaradi, alikuwa ni Muislamu, na mamangu aliitwa Venelanda, yeye alikuwa ni Mkristo. Kwa mamangu mimi ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Na kaka zangu wawili na nao pia wadogo zangu wawili. Kaka zangu walionitangulia mimi ni Waislamu, wakifuata dini ya baba, na mimi nilifuata dini ya mama. Hata wadogo zangu pia walifuata dini ya mama. Kwa miaka yote hatujawahi kutokea mgogoro wowote ule ndani mwetu, huku kila mmoja akiheshimu dini ya mwenzake. Babangu aliheshimu sana dini ya mama, halikadhalika mama aliheshimu sana dini ya baba. Sisi watoto pia tuliheshimiana na kupendana na hakuna aliyeweza kudharau dini ya mwenzake. Nimeamua kuanza kwa kuwapa mfano huu hapa wa familia ninakotoka mimi, lakini naamini zipo familia nyingi za aina hii na wanaishi kwa amani kabisa. Lengo langu ni kutaka kuwaonesha kwamba kwa miaka mingi wa Tanzania tumekuwa tukiishi kama ndugu moja licha ya tofauti ya dini zetu. Wakristo, Waislamu na waumini wa dini nyingine zote tumekuwa tukiheshimiana na kuishi kwa upendo mkubwa sana. Mara kadhaa kumeibuka watu na vikundi vya watu wa dini moja wakikashifu au kutoa matamshi ya kuudhi waumini wa dini nyingine. Kila pale kulipotokea mikwaruzano yote ile baina ya dini zetu, viongozi wa dini walikaa wakazungumza na kuyamaliza na amani ikatamalaki tena. Nini kimetokea sasa hivi hadi tumefikia hapa tulipofikia? Nani katufikisha hapa? Najua kwa sasa hivi ni vigumu sana kupata majibu ya maswali haya, lakini lazima tujiulize maswali haya na tukipata majibu tutajua nini ambacho kimetufikisha hapa. Dunia nzima inashangaa nini kimetokea Tanzania. Hii ndio nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa ni kioo cha amani. Tanzania imekuwa ni kimbilio la watu kutoka nchi zile ambazo amani imetoweka. Nini kimepelekea kuipoteza amani yetu? Ndugu zangu, maswali ni mengi sana ya kujiuliza, kwa nini tumefikia hapa tulipofikia. Tumepoteza amani yetu ambayo tumeitunza kwa miaka mingi sana, na sasa hivi tunatumia gharama kubwa sana kuisaka tena amani. Wakati hotuba ya rais ikiendelea katika ofisi ya Ruby, akaingia Pamela akiwa na kompyuta mpakato. Pamela, kuna kitu ambacho umekipata? Ndio mkurugenzi, akasema Pamela, na Ruby akapunguza sauti ya runinga wakaenda mezani. Simu ya Karim haipatikani tena, imezimwa. Tumejaribu kuiwasha kwa mbali lakini haipatikani na inawezekana tayari amekwisha toa betri. Bastard, akasema Gosugosu. Lakini tumepata mawasiliano ya Karim ya siku 7 kabla ya kuanza kwa mchafuko. Tumefahamu pia kwamba mara ya mwisho alitumia simu yake akiwa yupo katika nyumba hii hapa. Akasema Pamela akimuonesha Ruby mahala ambapo alikuwepo Karim mara ya mwisho alipokuwa anatumia simu yake. Tumefanikiwa pia kuipata namba ya simu ambayo alikuwa amewasiliana nayo mara ya mwisho, na namba hiyo imesajiliwa kwa jina la Dennis Sambale. Tumemfuatilia huyo mtu, ni mfanyabiashara anaishi jijini Tanga, akasema Pamela. Good job Pamela, akasema Ruby. Kazi imeanza. Tayari tumeshapata sehemu ya kuanzia. Inalazimu kuchukua timu na kuwahi mahala hapo alipokuwa Karim kwa na kuanza uchunguzi, akasema Gosugosu. Hapana Gosugosu, ni hatari kubwa sana huko nje. Tutatuma kikosi chetu cha makomando wa idara, watakwenda mahala hapo na tutawafuatilia tu kwa kutumia drone zetu. Tutajua kila kinachoendelea mahala hapo. Ruby, Gosugosu, nimekwisha sema uende huko mtaani, hali si nzuri. Ngoja tutume tu kikosi chetu cha makomando ambao watavamia nyumba hiyo na kufanya uchunguzi, na kama Karim atakuwepo basi ataletwa hapa kwa mahojiano. Naomba tusiwe na mjadala katika hilo. Sawa Ruby, akasema Gosugosu, na bila kupoteza muda Ruby akampigia simu mkuu wa kikosi cha makomando cha SNSA ambao walikuwa wamepiga kambi katika makao makuu ya SNSA kuimarisha ulinzi. Akamtaka wakutane katika chumba maalum cha mipango. Gosugosu, usinielewe vibaya, lakini wewe mwenyewe unaona kabisa namna jinsi hali ilivyo huko mitaani. Siwezi kuacha ukaenda huko. Kama makomando tunaowatuma watafanya kazi nzuri tu.
Wewe ni mtu mkubwa kwa sasa hivi, unatakiwa upumzike na uwe ukitoa maelekezo tu. Mapambano tutawachia vijana bwana, akasema Ruby na Gosugosu akatabasamu. Nimekuelewa Ruby, akasema Gosugosu, kisha wakatoka na kuelekea katika chumba cha mipango ambako tayari kikosi cha makomando 8 walikuwa wameshafika. Habari za asubuhi ndugu zangu. Ruby akawasalimu kisha akaelekea katika runinga ambayo ilikuwa iko mbele ya chumba kile. Kuna kazi ndogo hapa ambayo imejitokeza ndugu zangu, akasema Ruby na kubonyeza kitanza mbali, yani remote, na katika runinga ikaonekanika picha ya Karim Abdalla. Anaitwa Karim Abdalla. Huyu ni mwanasiasa ambaye anaongoza chama cha upinzani. Ni chama kidogo kisichokuwa na uwakilishi bungeni, lakini ni chama ambacho kimekuwa kikijihusisha na matukio mbalimbali ya uchochezi. Chama hiki kimekuwa kikitoa matamko mbalimbali yenye nia ya kuweza kujenga chuki kwa wananchi dhidi ya serikali. Wakati vuguvugu la machafuko yanayoendelea hivi sasa likiwa linaanza, Karim alikuwa ameandika katika ukurasa wake wa Twitter ujumbe wa uchochezi na kuufuta haraka sana. Tunataka kumhoji kuhusiana na ujumbe ule aliokuwa ameandika ambao ulikuwa ni ujumbe wa kujenga chuki baina ya waumini wa dini ya Kikristo na Waislamu. Tuna wasiwasi yawezekana machafuko haya yanayoendelea hivi sasa yana chembe-chembe za kisiasa ndani yake, akasema na kubonyeza tena kitanza mbali na picha nyingine ikajitokeza. Tufuatia mawasiliano yake, lakini simu yake imezimwa, lakini mara ya mwisho alitumia simu yake akiwa yupo katika nyumba hii hapa pichani, akasema Ruby na kuonesha ile picha. Mnakwenda kuvamia nyumba hii hapa, na kama Karim yuko humo basi achukuliwe na aletwe hapa kwa mahojiano. Yeyote atakayekuwemo ndani ya nyumba hiyo achukuliwe, kwani lazima atakuwa akifahamu kuhusu Karim. Jambo la kuzingatia, machafuko ni makubwa sana huko nje, hivyo basi yeyote yule atakayejaribu kuweza kuwashambulia mtajibu haraka sana, akasema Ruby. Kisha wakauliza maswali kadhaa halafu wakatoka kwenda kujiandaa. Ruby na Gosugosu wakaenda kuzungumza na wafanyakazi ambao karibu wengi walikuwa wanaendelea kutazama hotuba ya rais. Tusikilizane ndugu zangu, akasema Ruby. Kuna uchunguzi wa haraka haraka ambao umegundulika kwamba simu ya Karim Abdalla imezimwa, lakini mara ya mwisho ilitumika simu hiyo akiwa yupo katika nyumba hii hapa. Akabonyeza kitazama mbali na nyumba ikaonekanika runingani. Katika nyumba hii ndimo Karim alitumia simu yake mara ya mwisho na aliwasiliana na mtu anaitwa Dennis Sambale ambaye ni mfanyabiashara jijini Tanga. Kikosi chetu cha makomando kinaelekea katika nyumba hiyo na hivi sasa kuchunguza kama wakifanikiwa kuweza kumpata Karim ataletwa hapa kwa ajili ya mahojiano. Nataka tujielekeze huko kwa sasa hivi. Droni zetu zielekee katika misheni hii hapa ndogo ili tuweze kuhakikisha kwamba watu wetu wanakwenda na kurejea wakiwa kwa salama, akasema Ruby, na zoezi likaanza mara moja. Makomando 8 wakapanda katika helikopta na kuondoka kuelekea katika nyumba ambayo walikuwa wanakwenda kuichunguza. Tayari droni moja ilikuwa imekwisha elekezwa katika nyumba ile ambayo makomando walikuwa wanakwenda na hakukuonekanika mtu yoyote yule kwa nje. Milango na madirisha vyote vilikuwa vimefungwa. Ilichukua dakika 12 tu kwa helikopta ambayo ilikuwa imebeba makomando kufika katika nyumba ile, hali ambayo ilikuwa iko shwari kabisa. Katika maeneo yale hakukuwa na makundi ya wananchi ambao walikuwa wanapambana. Makomando wale walihakikishiwa kutoka ofisi kuu waliokuwa wanalichunguza eneo lile kwa drone kuwa ni salama na wanaweza kushuka. Hakukuwa na sehemu ya helikopta kuweza kutoa, hivyo makomando wakaanza kushuka kwa kutumia kamba, na waliposhuka wote helikopta ikabaki angani ikiwa inawasubiri wamalize majukumu yao. Haraka haraka mlango wa mbele wa nyumba hiyo ukavunjwa, akaingia ndani. Sebreni hakukuwa na mtu yoyote yule na nyumba ilikuwa iko kimya sana. Walipita katika vyumba vyote lakini hakukuwa na mtu yoyote yule. Hakuna mtu yoyote ndani ya hii nyumba. Narudia tena kwamba hakuna mtu yoyote ndani ya nyumba. Mkuu wa kikosi kile cha makomando akawajulisha SNSA. Kuna kitu chochote kile ambacho mmekiona humo ndani kinachoweza kutusaidia? Ruby akauliza. Katika vyumba vya kulala tumekuta makabati yako wazi na hakuna nguo hata moja ndani yake, na inaonyesha kwamba waliokuwa wanaishi ndani waliondoka haraka haraka sana, akasema kiongozi. Anageuka baada ya kumuona mmoja wa makomando akiwa anamfuata na albamu ya picha, akaifungua na kupitia picha kadhaa kisha akasema, SNSA, inaonekana hapa ni nyumbani kwa Karim, kwani tumekuta kuna albamu za picha zake na familia yake hapa. Asante sana kamanda kwa kazi nzuri, mnaweza kurejea ofisini, akasema Ruby. Tumemkosa huyu jamaa, yuko wapi? Akauliza Ruby. Kitendo cha kuondoka kwake kinazidi kutufanya tuendelee kumchimba zaidi. Baada ya kumkosa Karim, zoezi la sasa hivi tunahamia Tanga kwa Dennis Sambare ambaye alikuwa amepigiwa simu na Karim, akasema Gosugosu. Ninakwenda Tanga, nitaongozana na kundi la makomando, akasema Gosugosu. Na Ruby akamtazama akataka kusema kitu. Najua kwamba unachotaka kusema Ruby, lakini safari nakwenda Tanga na timu ya makomando kumtafuta Dennis Sambare. Usihofu Ruby, nitakuwa salama, akasema Gosugosu. Gosugosu, nasita sana kukuruhusu uende huko, lakini Ruby, niruhusu niende, nitakuwa salama tu. Mimi ni mwanajeshi na siwezi kabisa kuogopa, Nitaongozana kikosi cha makomando kwenda Tanga kumfuatilia huyo mtu. Tutashirikiana pia na watu wa ofisi yetu ya Tanga kule, akasema Gosugosu. Na Ruby akatafakari kwa muda alafu akasema, Gosugosu, kuna watu wetu wako Tanga, tutawatuma kwenda kumtafuta huyo mtu aliyekuwa amewasiliana mara ya mwisho na Bwana Karim, akasema Ruby. Tanga ndiko kuna machafuko makubwa zaidi na inahitaji watu wenye uzoefu wa mapigano kama mimi hapa, akasema Gosugosu. Gosugosu, watu hawa tuliwaamini kwamba wanaweza kazi na ndio maana tukawa tumewakabidhi ofisi. Hawakupewa ofisi bila kukidhi vigezo. Wamepitia mafunzo na wanafahamu nini ambacho wanatakiwa kuweza kukifanya. Hatuwezi kutuma watu kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga wakati kule kuna timu ya watu wetu kule. Tutawatumia hao tu watu wetu kumsaka Dennis Sambare, akasema Ruby. Halafu wakatoka kwenda kuzungumza na wafanyakazi. Kama mlivyoshuhudia, makomando wetu wamefika katika nyumba ambayo imegundulika kwamba ni makazi ya Karim Abdalla, lakini hajapatikana. Inaonekana kwamba yeye na familia yake wameshatoweka na hakuna ajuaye wameelekea wapi. Baada ya kumkosa Karim, sana geuka kwa mtu ambaye aliwasiliana naye mara ya mwisho, anaitwa Dennis Sambare. Huyu ni mfanyabiashara wa jijini Tanga. Tunaamini kabisa inawezekana kuna kitu ambacho anakifahamu kuhusiana na mahala alipo Karim. Tuna watu wetu walioko Tanga, tutawatumia kuweza kumsaka Dennis Sambare. Nataka kufahamu mahala alipo huyu mtu na kama simu yake imewashwa basi tumfuatilie na kuwasiliana na watu wa Tanga ili waweze kumkamata. Tumchimbe na tujue watu anaowasiliana nao ni akina nani. Nataka zoezi hili likamilike kwa haraka sana ili tuweze kuwasiliana na watu wa Tanga, akasema Ruby, na mara moja kazi ikaanza ya kumchunguza Dennis Sambare. Timu ya watu wa SNSA walioko jijini Tanga iliwasili katika nyumba ambayo kumbukumbu zinaonyesha ndiko alipokuwa Dennis Sambare mara ya mwisho alipotumia simu yake kuwasiliana. Walipofika mahali alipoelekezwa walipatwa na mshangao baada ya kukuta nyumba hiyo ikiwa imeteketea kwa moto na kubaki gofu tu. Kila kilichokuwa ndani ya nyumba hiyo kiliteketea. Kwa mujibu wa uchunguzi wa SNSA, ilibainika kwamba mtu wa mwisho Dennis kuwasiliana naye alikuwa ni Augustine Kawala ambaye naye simu yake haikuwa ikipatikana. Timu ya watu wa SNSA wakaelekea mahali alipokuwepo Augustine mara ya mwisho alipokuwa ametumia simu yake. Nyumba ilikuwa na geti lililokuwa limefungwa kufuli kwa nje kuashiria kwamba hakukuwa na mtu ndani. Wakavunja kufuli na kuingia ndani ya nyumba ile. Mara tu walipokuwa wamevunja mlango wa sebuleni, walikutana na harufu kali ya uozo. Kwa tahadhari kubwa sana wakafuatilia harufu ile ilikokuwa inatoka na kukuta katika chumba kimoja mwanamke mmoja akiwa amelala kitandani akiwa tayari ameanza kuharibika. Kifuani alikuwa amechomwa kisu kikubwa sana. Ilionekanika kulikuwa na ugomvi kabla mwanamke huyo kuuawa, kwani vitu vilikuwa vimetawanyika ovyo mle chumbani. Kwa tahadhari kubwa sana kiongozi wa timu ile ya SNSA akabandika karatasi fulani katika mpini wa kisu na kubandua, kisha akamulika kwa tochi na zikaonekanika alama za vidole zilizokuwa zipo katika mpini ule wa kisu. Katika uchunguzi wao walikuta kuna picha kadhaa zikiwa zinaonyesha mtu ambaye alikuwa amevaa mavazi ya kichungaji zikiwa zimebandikwa ukutani, na katika picha nyingine alionekanika mwanamke yule aliyekuwa ameuawa akiwa na yule mchungaji. Ilikuwa ni siku ya harusi yao. Walikusanya kila kilichokuwa mikononi kingeweza kuwafaa, kisha wakaondoka kurejea katika ofisi yao. Karatasi ile ambayo ilikuwa na alama za vidole kutoka katika ule mpini wa kisu aliokuwa amechoma yule mwanamke waliyemkuta katika nyumba ya Augustine Kawala ikaingizwa katika kompyuta na alama za vidole zikatumwa katika ofisi kuu ya SNSA Dar es Salaam. Katika chumba cha mipango ofisi kuu ya Dar es Salaam SNSA, Ruby akiwa na Gosugosu msaidizi wake pamoja na viongozi kadhaa wa idara mbalimbali zilizomo ndani ya SNSA walikutana kufuatia ripoti waliokuwa wameipata kutoka kwa watu walioko Tanga. Muda mfupi uliopita nimepokea taarifa kutoka Tanga. Tuliwaelekeza watu wetu kule kumfuatilia Dennis Sambale, lakini walipofika katika nyumba ambayo tunaamini kwamba ilikuwa ni makazi yake, walikuta nyumba yake imeteketezwa kwa moto. Akasema Ruby na kuonesha picha katika runinga kubwa za namna nyumba ile ilivyokuwa imeteketea na kubaki magofu. Dennis Sambale mara mwisho aliwasiliana na Augustine Kawala. Watu wetu wakamtafuta Augustine ambaye naye pia simu yake haipatikani, na walipokuwa wamefika katika nyumba ambayo alikuwepo alipowasiliana na Dennis, watu wetu wamekuta nyumba ile ikiwa imefungwa, wakavunja mlango wakaingia ndani, na hiki ndicho ambacho walichokikuta. Akasema Ruby na kuonyesha picha za yule mwanamke ambaye alikuwa amekutwa ameuawa kwa kuchomwa na kisu kifuani. Watu wetu walichukua alama za vidole kutoka katika mpini wa kisu ambacho alikuwa amechomwa mwanamke huyo. Watu wa idara ya alama wamezifanyia kazi alama hizo, na haya ndiyo majibu ambayo walioyapata.
Katika alama zilizokuwa kwenye hicho kisu kuna alama za vidole vya mtu huyo hapa. Akasema na kubonyeza kitanzambari na picha ikajitokeza. Augustine Kawala. Huyu ni mchungaji anayemiliki kanisa la Ngome ya Ushindi. Katika alama hizo pia zimekutwa alama za mtu huyu hapa. Akasema, na katika runinga ikatokea picha ya mwanamke. Anaitwa Paulina Kawala. Huyu ni mke wa Augustine Kawala. Katika picha ambazo zilizotumwa na watu wetu wa Tanga ipo picha ambayo inaonyesha Augustine na Paulina siku ya harusi yao. Kufuatia kukutwa kwa alama za vidole za Augustine katika mpini wa kisu alichochomwa Paulina, inaonyesha watu kwamba huyu jamaa anahusika katika mauaji ya mke wake. Hii ndio hali ambayo iliyokuta chumbani kwake. Akasema Ruby na kuonesha picha namna jinsi vitu vilivyokuwa vimevurugwa chumbani. Inaonekana kulikuwa na ugomvi chumbani na kisha Paulina akachomwa kisu. Mtu wa kwanza kabisa ambaye tunamuhisi kuhusika na mauaji hayo ni Augustine Kawala. Hatujui mahala alipo na simu yake imezimwa. Kuna kitu kimoja ambacho naamini kwamba mmekigundua katika zoezi hili ambalo tunalifuatilia leo. Tukianza kwa Karim, ametoweka na hatujui ni wapi aliko. Mtu wa mwisho kuwasiliana naye Dennis Sambale akiwa jijini Tanga, huyu naye hajulikani mahala alipo na nyumba yake pia imeteketea kwa moto. Dennis, mtu wa mwisho kuwasiliana naye ni Augustine Kawala, huyu naye ametoweka, hatujui alipo, ila tunaamini kwamba huyu mtu ndiye aliyemuua mkeo na kukimbia. Wote hao mawasiliano ya mwisho yamefanywa siku ambayo machafuko yalikuwa yameanza jijini Tanga na wote simu zao hazipatikani. Sawa? Binafsi nalazimika kuamini kwamba huu ni mtandao ambao una malengo fulani hivi na nahisi kabisa kwamba unahusika kwa namna moja ama nyingine na haya machafuko. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Nilipewa orodha ya watu ambao waliwasiliana na Karim wiki moja kabla ya machafuko kuanza. Katika orodha hiyo kuna mwanasiasa mmoja wa Uganda anaitwa Joshua Lulangwa. Nitazungumza na rais ili aombe msaada wa mamlaka ya Uganda kuweza kupata taarifa za kuhusiana na huyo mtu. Wakati tukiwa tunasubiri msaada huo kutoka kwa wenzetu Uganda, sisi tutaendelea kuwafuatilia tu watu wote ambao walio katika orodha hii hapa ya watu ambao Karim aliwasiliana nao, na tutamfahamu kila mmoja wao na kumchunguza kama ana mahusiano yoyote na vurugu hizi. Hakuna kufumba jicho hadi pale ambapo tutakapokuwa tumepata chanzo cha vurugu hizi ambazo binafsi nahisi wanasiasa wanaweza kuhusika. Akasema Ruby. Tayari ilikuwa ni saa 12 kasoro za jioni, akampigia simu rais. Akamjulisha kwamba atakwenda kuonana naye jioni ile. Washington DC, Marekani. Inakaribia saa 7 za mchana wakati ndege ambayo ilibeba Habiba Jawad na Mathayo Mulumbi ilipowasili katika anga la jiji la Washington DC. Ni safari iliyochukua takribani saa 14 kutoka Riyadh. Matayo, imekuwa ni safari ndefu sana na tunakaribia kutua, lakini kuna kitu kimoja nataka kukufahamisha kabla ndege haijatua ardhini. Akasema Habiba, na kusikiliza mama. Sikupaswa kukuambia, lakini wewe ni kijana wangu, hivyo lazima tu nikwambie ili tujiandae. Hawa watu hawakuamini. Wakina nani? Akauliza Matayo. Watu tunakwenda kuonana nao, akajibu Habiba. Wanawake hawakuwa na wasiwasi na mimi kwani hawanifahamu na ni mara ya kwanza kabisa tunakutana mimi na wao, hivyo hali kama hiyo lazima itokee, akasema Matayo. Sikiliza Matayo. Tutakaposhuka atakuchukua na kwenda kukupima. Show them who you are. Watanipimaje? Akauliza Matayo. Sifahamu, lakini lazima tu upimwe, hivyo waoneshe wewe ni nani, waoneshe uwezo wako wote, akasema Habiba, lakini Matayo hakuonekanika kumuelewa. Mama, nashindwa kuelewa. Matayo, sina muda wa kufunulia. Sikiliza kile nilichokuambia na ujiandae, kwani sikupaswa kabisa hata kukueleza chochote kile kuhusiana na swala hili. Hakikisha hawagundui kwamba umejiandaa, akasema Habiba. Mama, akataka kusema kitu Matayo, lakini Habiba akamzuia. Matayo, sitaji maswali. Tunakaribia kutua, jiandae, akasema Habiba. Ndege ilitua katika uwanja wa kijeshi wa Bolling Air Force Base. Matayo, good luck, akasema Habiba na kuinuka. Matayo akachukua sanduku lake na kumfuata Habiba, wakaanza kutoka nje. Aba Jawadi alikuwa ni wa kwanza kushuka ndegeni huku Matayo akimfuata nyuma yake. Kulikuwa na watu watano wakiwa katika mavazi na suti na wengine wanne wakiwa hapo katika mavazi ya kijeshi. Wanajeshi wawili wakamsogelea Matayo na kumtaka asubiri. Habiba Jawadi ambaye alikuwa ameongozana na watu wanne akageuka na kumtizama Matayo, kisha akaingia katika mojawapo ya magari manne yaliyokuwepo pale uwanjani, na magari mawili akaondoka, akabaki mawili. Baada ya Habiba Jawadi kuondoka, Matayo akaelekezwa kushuka ndegeni akiongozana na wale wanajeshi wanne ambao wawili kati yao walikuwa na silaha, wakaelekea katika gari.
Mlango wa pembeni wa gari lile ukafunguliwa na Matayo akatakiwa kuingia, kisha magari yakaondoka bila Matayo kuuliza chochote kile. Mnaweza mkanieleza tunakoelekea? Akauliza Matayo, lakini hakuna aliyemjibu. Walikatisha mitaa kadhaa ya jiji la Washington, halafu wakaingia katika nyumba moja ambayo kuta zake zote zilikuwa zimeenea majani ambayo huota kufuata ukuta. Nyumba yote ilikuwa ni ya kijani kufuatia rangi ya majani yale ambayo isipokuwa bati ambalo lilikuwa ni jekundu. Matayo akatakiwa kushuka garini, akaongozwa na wanajeshi wale wanne kuingia ndani. Mlangoni kulikuwa kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amevaa suti nzuri ya rangi ya blue, akafungua mlango na wanajeshi wawili wakatangulia ndani. Matayo akafuata nyuma yao, kisha wanajeshi wale wawili wakafuata nyuma ya Matayo pamoja na jamaa wengine watano. Hapa ni wapi? Yule mama ambaye nimekuja naye ndegeni yuko wapi? Akauliza Matayo akionyesha wasiwasi. Tulia, nafuata kile utakachoelekezwa, akasema jamaa mmoja, alafu akawa ameenda chumbani na kurejea na nguo, akamtaka Matayo avue mavazi yake na avae nguo zile alizomletea. Ninapelekwa wapi? Akauliza Matayo. Nimekwambia fanya kile ambacho nilichokueleza. Vua mavazi yako na uvae mavazi hayo. Matayo akashika nguo zile akazikunjua akazitazama. Sikiliza Matayo, tunashuka, watakuchukua na kwenda kukupima. Show them who you are. Matayo alikumbuka maneno alikuwa ameambiwa na Habiba Jawadi, akazitupa chini zile nguo. Sivai mavazi hayo hadi mtakaponieleza wapi ambapo unataka kunipeleka, akasema Matayo, na wale jamaa wakatazamana. Tafadhali ndugu, vaa mavazi hayo uliopewa, usijitafutie matatizo, Matayo akaelezwa. Nimesema hivi, sivai mavazi haya hadi pale mtakaponieleza wapi mnanipeleka, akasema Matayo. Hii ni mara ya mwisho na kukuomba ndugu, vua hayo mavazi uliyoyavaa na vaa mavazi hayo uliyoelekezwa kuyavaa. Akafoka mmoja wale jamaa ambaye alikuwa amevaa suti ya kijivu. Hivi ndivyo mnavyowatendea wageni ambao wanakuja kutembelea nchi yenu, si ndio? Kwa nini mmenileta hapa? Nimefanya kosa gani? Kuna sheria Marekani ambayo nimeivunja? Akauliza Matayo kwa ukali, na wale jamaa hawakumjibu kitu. Hamtaki kunijibu eh? Akauliza tena Matayo. Kama hamna jibu la kunipa, naomba tafadhali mniache niende zangu kabla ubalozi wangu haujaanza kunitafuta hapa. Akasema Matayo, na jamaa alikuwa amevaa suti ya kijivu akawapa ishara wale wanajeshi. Hebu mkaribisheni Marekani. Akasema yule jamaa, na wanajeshi wale wawili ambao walikuwa wamejaza mikono yao wakamsogelea Matayo. Mmoja wa wale wanajeshi akamtandika kichwa Matayo, akaenda chini akahisi nyota nyota kwa kichwa chake kile kizito. Waoneshe wewe ni nani, waoneshe uwezo wako wote. Matayo akakumbuka maneno ya Habiba Jawadi akiwa ameanguka chini. Akiwa pale chini, mmoja wa wale wanajeshi akainua mguu wake kwa lengo la kutaka kumkanyaga, lakini tayari Matayo alikwisha kiona kitendo kile. Akaukwepa mguu wa yule mwanajeshi ambaye alipiga ardhi kwa kishindo, na Matayo akajigeuza na kumkata mtama yule mwanajeshi, akaanguka chini mzima mzima sakafuni na kutoa kishindo. Kwa kutumia miguu yake akaibinua meza ndogo ambayo ilikuwa karibu yake, akaidaka na kisha akasimama kwa kasi kweli kweli na kumpiga nayo mmoja wa wale wanajeshi, ikampeleka chini. Jicho la Matayo ligeuka kama la kinyonga, likamwona mwanajeshi mmoja akiwa anamjia nyuma yake, akageuka na kumtandika teke zito la uso, alafu akapanda juu ya sofa na kumrukia mwanajeshi wa nne mateke mawili mfululizo kifuani, akaanguka chini. Yule mwanajeshi alikuwa amepigwa na meza ndogo tayari alikuwa amekwisha inuka na mkononi alikuwa ameshika ubao alikuwa umetoka katika ile meza alikuwa amepigwa nayo, na kwa nguvu akaurusha ubao ule kumwelekea Matayo, lakini tayari alikwisha uona ule ubao, akaukwepa na ukampiga jamaa ambaye alikuwa amesimama akishuhudia wanajeshi hao walikuwa wanatembezewa kipigo kikali sana. Baada ya kumkosa na ule ubao, yule mwanajeshi ambaye alikuwa amekwisha pandwa na hasira akaruka mzima mzima kutaka kumvamia Matayo mara alipokuwa amejibanza, lakini Matayo alikuwa ni mwepesi zaidi yake, akaruka juu na kumuwahi yule jamaa akiwa yuko juu juu, akamtandika teke zito la kifua na kumfanya yule jamaa aanguke kama kifurushi. Matayo akajigeuza na kutua nyuma ya yule jamaa ambaye alikuwa amepigwa na ubao, ambaye alikuwa amepiga magoti damu ikimtoka mdomoni, akamkaba kabali kwa mkono wake wa kushoto, alafu akaiokota bastola yule jamaa iliyokuwa imeanguka pembeni akamwekea kichwani. Wote ile mikono yenu juu. Matayo akawaamuru wale jamaa waliokuwa wamevaa suti ambao wote walikuwa wameshika bastola zao wakimuelekezea wewe. Na maanisha ninachokisema, wote ndio mikono yenu juu, akasema Matayo kwa ukali, lakini wale jamaa bado wakaendelea kumuelekezea bastola. Nitahesabu hadi tatu, kama hamtatii nitamtandika mwenzenu risasi. Moja. Matayo akaanza kuhesabu. Mbili. Akaendelea. Fanya ninachoelekeza, akasema yule jamaa ambaye alikuwa amekabwa kabali ambaye alikuwa anapata tabu kweli kuvuta pumzi. Wekeni silaha zenu chini, mwinue mikono yenu juu, akaamuru Matayo, na taratibu wale jamaa wakaziweka chini bastola zao na kuinua mikono juu kama alivyokuwa ameelekezwa. Wewe inuka. Matayo akamwelekezea bastola mmoja wa wanajeshi na akimtaka ainuke aziokote zile bastola na kuzisogeza na kumsogezea karibu. Yule mwanajeshi akafanya alichokuwa ameelekezwa, akaziokota bastola na kumsogezea Matayo, halafu akamtaka kuchukua pingu kutoka katika suti zao na kuwafunga mikono.
Mwisho akamtaka yule mwanajeshi ajifunge pingu ye mwenyewe. Wanajeshi wengine watatu hali zao hazikuwa nzuri, wawili walikuwa wameshapoteza fahamu na mmoja alikuwa anatoka damu mdomoni. Matayo alipohakikisha kwamba wote wamefungwa pingu, akampiga yule jamaa pigo kichwani, akaanguka na kupoteza fahamu. Akachukua bastola mbili akazifutika kiunoni haraka, akatoka mle ndani, akaufungua mlango wa mojawapo ya gari, akaingia ndani akaliwasha. Naelekea wapi sasa? Akajiuliza. Nitajua pa kuelekea, ngoja kwanza niondoke mahali hapa. Akawaza Matayo ageuza shingo, akatazama nyuma ili kuweza kugeuza gari, lakini akasikia mungurumo wa helikopta ambayo ilimfikia na kusimama juu ya ile nyumba. Mara akasikia mivumo ya risasi na gari ikabonyea chini, matairi yote akapigwa risasi. Bastard! Akafuka Matayo akaupiga usukani kwa hasira kwelikweli na kutokea upande wa pili ikatokea tena helikopta ya pili ambayo kama ile ya kwanza. Mlangoni alikuwepo jamaa ambaye alikuwa na bunduki kubwa. Wakati Matayo akiwa na tafakari, geti likafunguliwa na gari mbili zikaingia. Matayo akaelekeza macho ukutani na kuwaona watu wanne wenye bunduki wakiwa wameelekeza kwake. Wale jamaa waliokuwa wameingia na magari wakashuka, na mmoja wao akatumia kipaza sauti kumtaka Matayo ashuke garini. Sina ujanja, siwezi kutoka salama mahali hapa. Wako wengi na wamejizatiti kwa silaha. Akawaza Matayo na kufungua mlango wa gari, bunduki zote zikaelekezwa katika ile gari. Akatoa mguu akaushusha chini taratibu kabisa, akatoa mwingine, alafu akatoa mkono wa kwanza akionesha ukiwa mtupu, akatoa na wa pili kuonesha kwamba ulikuwa mtupu, alafu akashuka garini na kuinua mikono juu. Haraka haraka kwa tahadhari, watu wanne wakamsogelea na kuanza kumpekua. Hakuwa na bastola zote alikuwa ameziacha garini. Akafungwa mikono kwa pingu na kufunikwa mfuko kichwani, akaingizwa garini na kuondoka eneo lile. Gari ilisimama, mlango ukafunguliwa na Matayo akashushwa. Watu wale walifanya mambo hayo kimya kimya bila maongezi yoyote, hivyo hakujua kwamba kulikuwa na watu wangapi eneo lile lililokuwa liko na ukimya mkubwa sana. Aliingizwa katika jumba ambalo lilikuwa na ubaridi mwingi sana. Mlango wa mojawapo wa chumba katika jumba lile ukafunguliwa na Matayo akaingizwa ndani ya chumba hicho, akaketishwa kitini, halafu akafunguliwa pingu ambazo alikuwa amefunga mikononi, akafungwa katika pingu nyingine zenye mnyororo zilizokuwa zimeunganishwa na chuma kilichokuwa kipo juu ya meza. Akaachwa hapo na watu wale wakaondoka. Nini ambacho wanataka kuhakiki kwangu hawa jamaa ambao Habiba amesema kwamba wananifanyia majaribio? Ngoja nifuate maelekezo ya Habiba tu kwamba niwaoneshe mimi ni nani. Akawaza Matayo. Ndani ya chumba kimoja kizuri katika jengo moja ambalo lilikuwa lipo katika jiji la Washington, watu tisa walikuwa wakielekeza macho yao katika runinga kubwa wakifuatilia kile kilichokuwa kinaonekana pale runingani. Katika runinga ile alionekana Matayo Mulumbe akiwa ndani ya chumba kilichofungwa akiwa na mfuko kichwani. Matayo aliinamisha kichwa upande mmoja na alionekana kama vile alikuwa anauma kitu kwa meno yake hivi. Baada ya dakika tatu akainamisha kichwa mezani na kusogeza kiganja cha mkono wake karibu kabisa na mdomo. Akachukua kitu ambacho hakikuwa kinaonekanika vizuri, alafu akaanza kuchokonoa pingu ya mkono wa kushoto akaifungua, akavua ule mfuko ambao amefunikwa kichwani, alafu akaifungua na ile ya mkono wa kulia akawa yuko huru. Habiba, huyu jamaa ni gaidi au ni jasusi? Akauliza Edward Murphy. Huyu ni gaidi, akasema Habiba. Anafanya mambo ya kushangaza ambayo magaidi wengi hawawezi kabisa kuyafanya. Umemtoa wapi huyu? Akauliza Robin Ross. Kabla Habiba hajajibu, Matayo akaelekea mlangoni, wote wakaelekeza macho runingani kutazama anachotaka kukifanya. Matayo akachunguza ule mlango akagundua kwamba ni mlango unaofunguliwa kwa kutumia kadi ya kielektroniki. Akavua kiatu chake cha mguu wa kulia, akang'oa kisigino, halafu akang'oa kipande cha chuma, kisha akatoa bispisi ndogo hivi na vitu vingine vidogo vidogo. Wote mle ndani ya chumba wakabaki wakiwa wanashangaa. Matayo akafungua sehemu na kupitisha kadi ya kielektroniki ya kufungulia ule mlango. Kulikuwa kuna nyaya kadhaa katika kibox kile, akazichunguza, alafu akakunjua kisu kidogo sana ambacho alikitoa katika kisigino cha kiatu, akakata nyaya kadhaa hivi, akazichuna na kuunganisha, na mara mlango ukafunguka. Yawezekana wakawa wananitazama muda huu ninachokifanya. Hizi ni salamu zao tu, akawaza Matayo, alafu akatoka ndani ya kile chumba akafuata veranda hadi alipokuta mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa nje. Pembeni yake kulikuwa na chumba ambacho mlango wake ulikuwa uko wazi. Akaingia ndani ya kile chumba, mara mlango wa kile chumba ukajifunga, alafu akasikia hatua za mtu akisogelea ule mlango wa kile chumba alimo, akajiandaa kukabiliana na yeyote yule atakayeweza kuingia mle ndani. Mara akaona moshi ukipenya chini ya mlango. Taratibu akaanza kuhisi macho yanapoteza nguvu ya kuona. Alianguka chini na kupoteza fahamu.
Matayo alijua nafahamu na kujikuta akiwa amelazwa kitandani ndani ya chumba kile kizuri. Kulikuwa na akina dada wawili warembo wakiwa wameketi katika sofa lililokuwamo mle chumbani. Taratibu akajiinua na kukaa. Wale akina dada wenye tabasamu murwa wakamsogelea na kuketi kitandani. Mmoja wao akamsugua mgongoni. Pole sana. Unajisikiaje sasa hivi? Kuna sehemu yote ile ambayo inauma? Akauliza yule mwanadada kwa sauti nyororo kabisa. Kichwa kinaniuma sana, alijibu Matayo. Mwanadada akampa vidonge vile akameza. Naitwa Sofia, mwenzangu anaitwa Emily. Wewe jina lako nani? Akauliza Sofia alionekana ni mzungumzaji sana. Abu Zalawi. Abu Zalawi, karibu sana Washington DC. Pole kwa yote yaliyotokea na sasa nakuomba uingie bafuni ukaoge alafu tuondoke. Unanipeleka wapi? Sikiliza Abu Zalawi. Tumepewa maelekezo utakapozinduka tukupeleke sehemu hii, hivyo tusipoteze muda. Oga, vaa mavazi, pendeza. Akasema Sofia, na Matayo akaingia bafuni akaoga kisha akatoka na kukuta kuna suti nzuri nyeusi kitandani pamoja na viatu vizuri vyeusi akavaa. Hakuwa na haja kujitazama katika kioo kwani suti ile ilimkaa vyema kabisa. Agonga mlango, Sofia na Emily wakaingia. Mbona hujavaa tai? Akauliza Sofia. Sipendelee kuvaa tai. Sogea hapa karibu, akasema Sofia na kumfungia Matayo tai kisha akampa mfuko ili aweze kuvaa kichwani. Sura ya Matayo ikabadilika. Najua hupendi Abu Zalawi lakini lazima uvae, hizi ni taratibu zetu, akasema Sofia. Tafadhali vaa Abu Zalawi, akasisitiza Sofia, na Matayo akavaa mfuko ule, wakamuongoza kutoka ndani ya ile nyumba hadi katika gari, wakaondoka. Baada ya mwendo wa dakika zaidi ya 30, hatimaye gari ikasimama na mlango ukafunguliwa na Matayo akashushwa na akahisi kuna mikono mizito ya mwanaume ikimkamata mkono wake na kumuongoza kuelekea ndani. Waliingia katika lifti kisha wakashuka na kutembea kidogo, akasikia mlango ukiwa unafunguliwa, akaingia ndani ya chumba na Matayo akaenda kuketishwa kitini, alafu akatolewa ule mfuko kichwani. Ndani ya chumba kile kikubwa na kizuri kulikuwa kuna meza kubwa ya duara na watu wasiopungua 15 walikuwa wameizunguka meza ile, na mmoja wao akiwa ni Habiba Jawadi. Matarisha pumzi baada ya kumwona Habiba. Abu Zarawi, napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisha sana Washington DC, akasema mzee mmoja aliyejitambulisha kwa jina la David Walker. Asante sana, alijibu Matayo. Kuna mambo ambayo yametokea ambayo yamekushangaza. Ulichukuliwa uwanja wa ndege na kupelekwa mahala usipofahamu na hukujua kwa nini. Kilichotokea ni utaratibu wetu tu wa kuwapokea wageni wanaofika kwa mara ya kwanza kabisa, na vile vile tulipokuwa tumekupitisha katika mtihani mdogo kupima uwezo wako. Kila mtu ambaye huwaga ana mahusiano na sisi hupima uwezo wake katika mambo mbalimbali. Wengine hupelekwa gerezani au katika nyumba za mateso kuwapima namna wanavyoweza kukabiliana na hali ngumu. Kwako pia ilikuwa mipango hiyo hivyo, lakini kwa umahiri uliouonesha nina furaha kukujulisha kwamba umefaulu jaribio la kwa alama za juu sana. Mambo uliotuonesha tutakuwa tena ulazima kuweza kuendelea na zoezi la kupima. Karibu sana Washington DC, akasema David Walker, na Matayo akainamisha kichwa kushukuru. Namshukuru sana Habiba kwa kuweza kunijulisha mapema kile ambacho walichokuwa wamepanga wa jamaa, akawaza Matayo. Abu Zalawi, kabla ya yote napenda nimpe nafasi ya Habiba Jawadi afanye utambulisho kisha atoe maelekezo machache. Karibu Habiba Jawadi, akasema David Walker, na Habiba Jawadi akasimama. Asante David, akasema Habiba na kumtazama Matayo. Kwanza kabisa Abu, nataka uwafahamu watu wote walioko ndani kwa majina yao. Tukianzia na mwenyekiti pale anaitwa David Walker, yeye tayari amekushitambulisha. Anayefuata mkono wa kulia ni Richard Smith, anayefuata John Hill, anayefuata David Keta, Robert Barker, James Campbell, Michael Torres, Donald Cooper, Brian Watson. Tukirudi kwa upande huu hapa wa kushoto, tunaanza na Bwana Jason Brooks, Eric Wood, Jeffrey Jenks, Carrie Henderson, Terry Hangers, William Simon, Wayne Sullivan, Edward Murphy na Robin Ross. Habiba akanyamaza. Baada ya kuwatambua watu walioko mbele yako, sasa nageukia upande wa pili. Aliyeko mbele yenu anaitwa Abu Zarawi. Huyu asili yake ni nchini Misri, lakini kwa sasa hivi ni raia wa Saudi Arabia. Anatokea katika kundi la Amari Nazari Brigades ambalo nimekuwa nikilifadhili pia. Kutokana na umahiri wake ninamtumia kama msaidizi wangu, na leo hii nimekuja kumtambulisha kwenu rasmi, mumfahamu na kumkabidhi majukumu. Namwamini Abu Zalawi ni mtu ambaye ni mtiifu kwangu na amenisaidia mambo mengi sana. Naamini nanyi pia mtamwamini kama ninavyomwamini mimi.
Mlichokiona leo hii ni sehemu ndogo tu ya uwezo mkubwa alionao Abu Zalawi. Ni mtu sahihi kabisa kwa kazi ambayo unataka kumtuma. Sina mashaka naye hata kidogo. Akasema Habiba, akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Abu Zalawi, na mimi najiuliza kwamba hao walioko mbele zako ambao nimewatambulisha kwako ni akina nani? Kwa nini tumekuja hapa? Sikueleza chochote kile kuhusiana na safari yetu hii hapa, lakini leo hii ni wakati mwafaka kabisa kuweza kufahamu kweli. Akanyamaza alafu akaendelea. Unanifahamu kama mfadhili mkubwa wa makundi mbalimbali ya kigaidi, hasa kundi la IS? Na mimi nimekuwa ukijiuliza, na si wewe peke yako bali watu wengi sana, na hata wale ambao ninawafadhili pia, kwamba ninafaidika na nini ninapokuwa nafadhili ugaidi. Hakuna chochote ambacho mimi nakipata kutoka katika magaidi, lakini nimekuwa nikitoa mabilioni ya mafedha kwa makundi mbalimbali na kufadhili operesheni zao mbalimbali za kigaidi. Ukweli ambao wewe na wengine wote hamuufahamu ni kwamba timu ambayo unayoiona hapa ndani ya kichumba ndio ambayo inafanikisha kila kitu. Mimi nafanya kazi kwa niaba ya timu hii hapa. Wao ndio walioniwezesha kiuchumi na kuwa tajiri mkubwa, na utajiri huo ndio ambao naotumia kuweza kufadhili makundi ya kigaidi. Akasema Habiba na kumtazama Matayo. Nadhani umeshtuka sana kusikia kwamba Marekani wanafadhili kundi la IS na makundi mengine ya kigaidi. Kuna chochote kile ambacho nataka kukisema? Akauliza Habiba huku akitabasamu. Matayo akakoa kidogo alafu akasema, nimeshtuka sana, sikuwahi kufikiria kitu kama hiki. Sikuwahi kabisa kufikiria hata siku moja kama Marekani wanaweza kuwafadhili makundi ya kigaidi. IS wamekuwa wakifanya mashambulio mbalimbali duniani na kupelekea vifo vya watu wengi sana, na Marekani imekuwa ikitangaza vita dhidi ya kundi hili, na tumeona hatua ambazo imekuwa ikizichukua katika kulikabili kundi hili. Napata kigumizi kidogo kulielewa hili swala ise. Inawezekanaje IS wafadhiliwa na Marekani ambao wamekuwa wakipanga mikakati mizito na kutumia fedha nyingi sana kugharamia operation za kuweza kulimaliza kundi la IS? Au ni kundi lipi la IS ambalo linalozungumziwa hapa? Akauliza Matayo akijifanya kushtuka na kutojua chochote kile. David Walker karibu, akasema Habiba na kukaa, akamwachia nafasi David Walker ambaye alitaka kutoa maelekezo kumwelesha Matayo. Unalisema Abu Zalawi, ni kweli kabisa kwamba Marekani tumekuwa tukitenga bajeti kubwa kila mwaka kwa ajili ya operesheni za kupambana na ugaidi sehemu mbalimbali duniani, na hii inafanya Marekani kuwa kinara wa kupinga ugaidi duniani. Pamoja na kuwa kinara katika vita hiyo dhidi ya ugaidi duniani, lakini kuna upande wa pili wa ambao watu wengi sana hawaufahamu, ni kwamba licha ya kuendesha vita dhidi ya ugaidi, lakini Marekani tunawatumia magaidi hao katika mipango mbalimbali yenye maslahi mazito kwa Marekani. Hilo ni jambo ambalo hata Wamarekani wenyewe pia hawalifahamu, na sio Marekani pekee, hata rais pia wa Marekani halifahamu. Ni jambo ambalo linafanywa kwa siri kubwa na timu hii hapa unayoiona humu ndani ndio ambao tunashughulika na jambo kama hilo. Lakini kitengo maalum cha siri ndani ya idara ya ujasusi ya CIA ambacho ni maalum kabisa kwa ajili ya kushughulikia na kushughulika na masuala haya ya mashirikiano na makundi ya kigaidi. Ni kitengo nyeti cha siri mno kiasi kwamba hata wafanyakazi wa ndani ya CIA hawafahamu uwepo wake. Hivyo basi, kwa mtu kama wewe kufahamu jambo hili ni kwamba umeaminiwa mno na tumekuamini kwa kuwa umeletwa na Habiba Jawadi ambaye ni mwenzetu na ambaye ndiye anayefanya kazi kwa niaba yetu sisi. Sisi hawatufahamu viongozi wa makundi ya kigaidi, na wao hawatufahamu sisi, lakini wanamfahamu Habiba Jawadi. Hivyo basi tunakuamini kama alivyokuamini Habiba Jawadi, na ndio maana umeifahamu siri hii, na kuanzia leo hii wewe ni mmoja wetu, japo baada ya kumaliza mazungumzo yetu utalishwa kiapo hapa. Sasa tugeukie namna gani ambavyo tunayatumia makundi ya kigaidi na ni namna gani ambavyo tunafaidika nayo, akasema David Walker. Marekani ni taifa kubwa kiuchumi duniani. Kama nchi tunahitaji malighafi kwa ajili ya kuweza kuendesha viwanda vyetu na kufanya uchumi wetu kuzidi kupaa. Malighafi kubwa ambazo tunazihitaji ni mafuta, ambayo kwa kiasi kikubwa sana dunia nzima inategemea mafuta kutoka nchi za Mashariki ya Kati. Bahati mbaya nchi ya Marekani na nchi ya wazalishaji wakubwa wa mafuta duniani hatuna mahusiano mazuri. Ukiangalia nchi ambayo inatajwa kuwa na mafuta mengi zaidi duniani ni nchi ya Venezuela. Unafahamu mahusiano ya Marekani na Venezuela sio mazuri. Nchi nyingine ambazo zina akiba kubwa mafuta ni Saudi Arabia. Hawa ni washirika wetu. Nchi ya tatu ni Canada na ya nne ni Iran. Hawa hatuna maelewano mazuri nao hata kidogo. Zipo pia nchi kama vile Iraq, Kuwait, UAE, Urusi na Libya. Kama nilivyosema kwamba nchi nyingi wazalishaji wa mafuta ziko Mashariki ya Kati na nyingi kati ya hizo hazina maelewano mazuri na Marekani, na hii ni kutokana na kuwaunga mkono Israel.
Kuna chuki kati ya Marekani na nchi za Kiarabu, japo sio zote, kwani zipo nchi za Kiarabu ambazo ni washirika wetu. Ili tuweze kupata mafuta tunawatumia makundi ya kigaidi katika kuanzisha vita, na sisi tunapata nafasi ya kupeleka vikosi vyetu kwa kigezo cha kuweza kuwasaka magaidi na kisha kuchukua mafuta na kuongeza katika akiba yetu. Tumekwisha fanya hivyo katika nchi kadhaa, sina sababu ya kuweza kuelezea hapa. Habiba Jawadi atakuelezea kila kitu. Kwa hiyo sababu ya kwanza kabisa ya kuwatumia magaidi ili kuweza kuifanya Marekani kupeleka vikosi vyake katika nchi husika kwa ajili ya kuweza kuchukua mafuta. Naomba nisiendelee zaidi kwa kuwa utaendelea kufahamu taratibu tu kila kitu kuhusiana na sisi. Akanyamaza, akanywa maji alafu akasema, Abu Zalawi, baada ya kukufahamisha kwa ufupi tu kuhusu sisi ni akina nani na majukumu yetu, sasa tunaingia katika ule mpango ambao umetukutanisha hapa sisi na wewe. David akanyamaza tena alafu akaendelea. Tulimwomba Habiba Jawadi atutafutie mtu mahili kutoka katika makundi ya kigaidi kwa ajili ya kazi maalum. Baada ya kufanya uchunguzi wake, Habiba amekuleta wewe hapa, ambaye ndiye ambaye ameona kwamba unafaa kwa ajili ya kazi hiyo, na tunaamini kabisa Habiba hajakosea, kwani ameleta hasa mtu ambaye tunamhitaji sisi. Umetuonyesha uwezo wako na kumalizika, na sasa hivi ni wakati wa kuweza kukufahamisha kazi gani ambayo tunataka uweze kuifanya. Akanyamaza kisha akasema, kwa muda mrefu sana nchi ya Iran na Marekani zimekuwa katika mgogoro mkubwa sana ambao unahusiana na masuala ya silaha. Irani ikisaidiwa na baadhi ya nchi kubwa imejenga vinu vya nyuklia na inadai kwamba ni kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme, lakini tunaamini mpango wa Irani ni kutengeneza kombora la nyuklia. Huu umekuwa ni mzozo wa miaka mingi na umepelekea nchi ya Iran kuwekewa vikwazo mbalimbali vya kiuchumi. Ni kutokana na mzozo huo ilazimika kuweza kuwekeana mkataba kati ya Iran na nchi za Ulaya na Marekani na wa kutoendelea na urutubishaji wa madini ya urani. Marekani ilijitoa katika mkataba huo na Iran imetishia kuendelea na urutubishaji wa madini ya urani. Miaka kadhaa iliyopita mateka wanasayansi wa Iran waliokuwa wametoka Urusi kupatiwa mafunzo ya utengenezaji wa bomu la nyuklia. Kukamatwa kwa wanasayansi hao ilikuwa ni kithibitisho tosha kabisa namna Iran ambavyo inajiandaa kutengeneza makombora ya nyuklia. Akanyamaza kidogo kisha kaendelea. Kwa siku za hivi karibuni mzozo huu umechukua sura mpya kwa kila nchi kutishia kuishambulia nyingine. Rais wa Marekani alitishia kuisambaratisha Iran na Iran imetishia kwanza kuwashambulia washirika wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati, na vile vile imetishia kuishambulia hadi Marekani yenyewe. Iran imetoa vitisho kwamba kama Marekani itathubutu kuweza kuishambulia basi itakutana na kipigo ambacho haijawahi kupigwa. Kauli kama hizi hatuwezi kuzipuuzia, na kuna taarifa za chini chini kwamba Iran ina mfumo wa kisasa wa makombora ya masafa marefu. Kwa muda mrefu sana Marekani imekuwa ikijaribu kufanya uchunguzi kujua kuhusu silaha za Iran bila mafanikio, na hii ndio ambayo inafanya Marekani kusita kuishambulia Iran kijeshi kwa kuhofia kwamba yawezekana ikawa inamiliki hizo silaha inayodai kwamba anazo, na tunaweza kuwaweka katika hatari kubwa sana washirika wetu walioko katika karibu sana na Iran. Kwa ajili hiyo basi tumeamua kukutumia wewe katika swala hili. Davidi akanyamaza na kumtazama Matayo. Tunataka kukutuma uende Iran kufanya kazi mbili kubwa sana. Kwanza ni kufanya uchunguzi kuhusiana na silaha za nchi hiyo, na kazi ya pili ni kuharibu kinu kikubwa cha kurutubisha madini ya urani. Akanyamaza tena na kumtazama Matayo ambaye alikuwa yuko kimya akimsikiliza. Kwa nini mimi? Akauliza Matayo. Kwa nini wewe? David naye akauliza kisha akanyamaza kimya. Ala, sana nataka jibu hilo swali. Anayemuuliza kwa nini mimi, na anamjibu kwa nini wewe, na anauliza swali makubwa haya. Tukutane msikilizaji katika sehemu ya 6 kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Jasusi Gaidi. Yaani wao wanamuona Matayo Mulumbi kama gaidi, lakini ukweli ni jasusi mmoja hatari sana. Wanamtuma kwenda akafanyie kazi Iran. Lakini kumbuka mpango unatakiwa je Tanzania alipo ubalozi wa Marekani. Vipi akijua kwamba vurugu zinazoendelea Tanzania zimetengenezwa na watu hawa ambao anakaa nao meza moja? Haoni kama patachimbika hapo na cheche zitatokea? Tukutane msikilizaji kujua katika sehemu ya 6. Hii ilikuwa ni sehemu ya 5. Ni director weni mtunzi Patrick CK. Mambo yanazidi kunoga. Ndani ya Mix hapo naipata simulizi. Unavolipia unalipia kuanzia sehemu ya 6 kwenda huko mbele, hulipiza huko nyuma, na kwa bei ya rejareja sehemu mbili mbili tu ya 7 na ya 8, ya 9 na ya 10, ya 10 mwisho msimu wa kwanza. Fanya hivyo basi, zipate na SMX hapa sasa hivi kwa bei ndogo tu.
Ndogo sana. Tukutane huko.